Tuko hapa Mwanza. Mwanza ni pazuri, ni Igoma Shamaliwa. Watazamaji wetu wote na nyinyi mnaoshiriki neema hii, niliona roho ya wizi sio ya kawaida inakuja juu ya Tanzania, na kitu ambacho kinaendelea ni kibaya sana, kwa sababu wizi huu mwingine haujawahi tokea Tanzania, utaanza kuonekana katika leso ya ajabu sana, katika levo ya ajabu mno. Kwa Mungu anasema sisi kama Wakristo tuombee roho ya wizi, na hata kama wewe sio Mkristo, take uwe aware, kwa sababu lengo la nabii ni kukuonyesha njia tunaelekea wapi na nini kinatokea kwenye wakati wetu. Kwa mwezi huu wa 10 niliona roho inamwagwa, niliona roho inamwagwa. Wakati usiku mnaona, niliona watu wamebeba majeneza yameandikwa wizi. Sasa unaelewa maana ya jeneza. Maana yake kuna mazingira mengi yanaenda kutokea ya vifo, mauaji, kupolwa na watu kupoteza vitu kwa sababu ya wizi. Mungu awasaidie wote mnaosikia sauti hii kujua ya kwamba hii ni kwa sababu niliuliza ulimwengu wa roho, kwa nini hii inatokea? Bwana akanambia ni kwa sababu wengi wakubwa wanatumia nguvu za giza sasa, wameacha mtumaini Bwana. Watu wenye vyeo, watu wenye mamlaka, watu ambao wamepewa nafasi, wanapomwacha Mungu wa kweli, siogopi kusema hivi, wanafuata mambo ya kishetani, makaba sijui na watu gani, wanafuata nguvu za giza kuziabudu. Alafu asiwepo mtu anayesimama mahali palipobomoka. Roho ya hali ya hewa inakuwa laana. Hali ya hewa ya nchi, hali ya hewa ya taifa inakuwa inaachiliwa kwa yale mashimo ya kuzimu. Ile milango ya kuzimu inafunguka kuachilia roho za aina fulani zilizokuwa zinatafuta kuingia kwenye nchi, zinaanza kuingia. Kwa nini? Watu wanapoenda kumwabudu shetani wanafungua mlango wa kuzimu. Sikiliza Mtanzania, watu wanapoenda kumwabudu shetani wanafungua milango ya kuzimu. Sasa hii ni kazi ya kanisa, anasema wala milango ya kuzimu haitaliweza. Kanisa sio wewe mtu wa mtaani. Wewe mtu wa mtaani uje kanisani. Unaongea na wewe unayesali kweli. Naweza unaamini manabii au uamini, utaona hiki kinatokea. Na kitaanza kutokea almost kila mkoa. Kitaanza kutokea almost kila nyumba. Umenisikia? Utaibiwa mpaka una ambacho ukutegemea. Lakini nimeiona roho ya uwizi inamwagwa kama vile ambavyo manzi yalimwagwa kwenye nchi ya Farao, Misri yote ikawa imetapakaa manzi. Roho ya uwizi inamwagwa. Roho ya uwizi imemwagwa tena, iko kwenye level za aina tatu. Level ya kwanza ya wale majambazi ambao ni level ya juu kabisa. Wako majambazi wa kujichanganya na wako waizi wa kawaida vibaya. Roho hii imemwagwa, imemwagwa, iwe maofisini, iwe majumbani. Pokea ujumbe huu kaufanyie kazi. Milango ya kuzimu tunaishinda kwa njia ya maombi, na maombi yatakayosaidia sio kukemea roho ya wizi. Hapa inahitajika toba. Tuombe Mungu rehema kwa ajili ya kile kilichofungulia, yani roho ya watu kumwabudu shetani, kilichofungulia wizi uanze kuchukua nafasi kwa kasi juu ya nchi. Jambo lingine, mwezi wa 10 ni mwezi wa mauaji. Kwa hiyo jiandae kuomba kufunga mauti. Anasema sitakufa bali nitaishi. Bali ninaona roho ya mauaji isiyo ya kawaida, maana nikaogopa. Watu wanachinjwa, ajali zinatokea na vitu vingi ambavyo niliona watu wengi wamelala, wengi. Kwa hiyo imefunguliwa mwezi huu wa 10. Hiyo roho ya mauaji inakuja, jilinde na roho za ajali ambazo zinatokea. Namna ya kujilinda, kwanza uache dhambi. Pili, uwe mwombaji. Tatu, uzingatie Mungu anachosema na wewe kila siku, kila wiki.
Kama hivi ninavyosema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Pokea neema ya kuyapokea haya na kuyafanyia kazi. Hakuna namna ya kutoka kwenye matatizo ila moja tu. Katika yote haya unatakiwa kumwomba Mungu. Kama mlango ulifunguka utafunga. Kama njia ilipotoshwa itanyoshwa. Hakuna kinachokusaidia ila kumwomba Mungu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Tanzania ni mbinguni duniani. Huduma yetu mahali popote utakapotaka kuipata, angalia namba hizo utakazoziona kwenye media yetu. Tuko Mwanza. Tunatamani sana upokee na ushare ujumbe huu na watu ambao watanufaika, maana ni ujumbe wa watu wote, unalihusu taifa lote. You are blessed. Salem.